Kiongozi maarufu mwenye historia pana kama mlivyoisikia. Amekuwa mtumishi serikalini, amekuwa pia mtumishi ndani ya chama. Sio utumishi tu, amekuwa kiongozi mwema, mwadilifu na mtiifu, mchapakazi kwa miaka mingi kwenye uhai wake. Kama ambavyo Mheshimiwa Bungara amesema, yeye hakuwa mbaguzi katika kuelimisha namna ya kuendesha siasa. Wanasiasa wa mkoa huu ni wanufaika wakubwa. Ikiwa wanasiasa kote nchini wanamfahamu sana mzee wetu Mzee Mtopa. Kifo chake kimeshtua Tanzania, kifo chake kimeshtua wanasiasa, lakini kifo chake kinatuacha na huzuni wana mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa na hasa hapa nyumbani Manzulinji. Kazi yetu kubwa ni kumwombea ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema. Wazee wangu, mama zangu na vijana wote, sina namna nyingine, sina lugha nyingine zaidi ya haya niliyosema, lakini tumekuja kuungana nanyi kwenda kumsindikiza mzee wetu kwenye nyumba yake ya maisha. Tunajua katika kipindi hiki kinakuwa kigumu sana kwa familia, na baadhi ya familia huko kipindi hiki kinakuwa kigumu zaidi, kwa sababu kama hawajao watulivu wanaingia kwenye migogoro mingi, mfarakano, migongano isiyokuwa na umuhimu wowote. Naomba nitoe nasaha yangu kwenu, wake za marehemu, watoto na wajukuu, katika kipindi hiki kigumu cha kuondokewa na mzee wetu, baba yetu, mzee wetu, nawasihi sana kuwa watulivu. Narudia tena, nawasihi sana kuwa watulivu. Hatutafurahi kuona mkiingia kwenye migogoro kwa jambo ambalo litazungumzika. Hatutafurahi mkiigawa familia yenu, mkitugawa na sisi, mkigawanyika nyie mmetugawa na sisi. Endeleeni kuwa mfano wa namna mzee wetu Mzee Mtopa alivyoishi kwa mshikamano na jamii inayomzunguka, na aliweza kuunganisha wanafamilia wote. Kweli matarajio yangu mtaendelea kumuenzi mzee wetu kwa yale mema alikuwa anafanya, tabia nzuri alikuwa nayo ya kutuunganisha na kutufanya sote kuwa wamoja, ili tuone tumefikia hatua gani, tunahitaji mambo gani, ili tushikamane katika kutekeleza haya yaliyoko mbele yetu.